Mimi ndimi Bwana. Lazima watu wajue 2026 ya kwamba sio wewe tu, Bwana ndiye kiongozi wako, Bwana ndiye mafanikio yako, Bwana ndiye mtetezi wako. Sema amen kwa jina la Yesu. Anasema watajua. Watajua. Huu ni muda ambayo Mungu atenda kujionyesha kwenye maisha yako. Mungu anaenda kutuonyesha kwenye maisha yako. Watu wanahitaji kujua ya kwamba Bwana ndiyo Bwana wa vita. Sema amen kwa jina la Yesu. Unajua Bwana anasema nao watajua. Hebu sema watajua Mungu nilionaye. Sema vizuri, watamjua Mungu nilionaye. Aliyosema kwa imani neno hili libarikiwe maisha yake na liingie kwenye maisha yake, likamate maisha yake, likamate nafsi yake, likamate roho yake, likamate mwili wake, likamate mikono yake, likamate uchumi wake. Watajua ya kwamba Bwana ndiye Mungu wako. Haleluya! Mungu anasema watajua, watajua ya kwamba aliyomwamini Esther ndiyo Mungu. Watajua ya kwamba tunayemwabudu Yerusalemu ndiyo Mungu mkuu. Watu wanahitaji kujua ya kwamba huu hauchezi. 2026 Mungu hachezi na maadui zetu. Mungu anatenda ili maadui zetu wajue wewe umemwamini Mungu aliye hai. Sema amen. Mungu anamwambia Ezekiel, Wafilisti, ukianza mstari wa 16, Wafilisti wamecheza na Israeli. Wafilisti wamejiona sana. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu aseme hivi, tazama nitanyosha mkono wangu juu ya Wafilisti. Ukianza mstari wa 16 anasema tazama, kuna watu ambao wanajidai sana. Kuna watu ambao wamewatesa sana Israeli. Sasa Mungu anasema kwamba sasa nitanyosha mkono wangu. Katika 17 anasema watajua. Hebu sema watajua. Unajua kuna muda mtu anasema kabisa watanijua mimi ni nani, lakini Mungu anasema yeye watamjua yeye ni nani kwa ajili ya maisha yako. Mahali ambapo watu walisema tumemloga Esther, tumeloga biashara, tumeloga uchumi wake, atatujua sisi ni wakina nani. Mungu pia anasema nitawatandika wale waliokamata biashara ya Esther, nao watanijua mimi ni nani kwa ajili ya Esther. Haleluya! Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Maana yake kuna watu walisema kabisa yeye atatutambua sisi ni wakina nani. Mungu pia anasema nami nitanyosha mkono wangu, nitawatandika wote wanayemfuatilia Stella, ila watajua mimi ni nani kwa ajili ya Stella. Bwana ni Mungu alipizaye kisasi kwa wale wapendaye. Mwaka huu maombi yetu na neno Mungu aliyonipa la kinabii ni kwamba kisasi ni juu ya Bwana. Mungu wa neema hataacha mwaka huu maadui zako wakashangilia. Mungu wa neema hataacha mwaka huu maadui zako wakisherekea. Bwana atawanyima sherehe zao, sherehe zao zibadilike kuwa misiba. Ninatangaza kwa jina la Yesu, sherehe za maadui zako zibadilike kuwa misiba. Haleluya. Narudia tena ya kwamba sherehe ya maadui zako ibadilike kuwa misiba. Watajua wewe umemwamini Mungu wa namna gani. Ni Mungu ambaye hachezewi, ni Mungu ambaye hachezewi. Sema watajua maadui zangu ya kwamba ninaye Mungu. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Mungu anasema watajua, watatambua ya kwamba mimi ni nani. Kwanza nitasema nao kwa sauti ya ukali. Hawajawahi kusikia hiyo sauti. Hawajawahi kusikia sauti inayosema acha, yatosha. Haujawahi kuisikia hiyo sauti. Sasa wataisikia hiyo sauti wakiwa wamekusanyika wote. Bwana anazambaratisha matanga kwenye maisha yako, ila anayarejesha kwenye maisha ya maadui zako. Hebu sema ya kwamba watatambua Mungu wangu, watamjua Mungu wangu. Sio wewe umesema, Mungu ndo amesema kabisa ya kwamba Wafilisti watajua ya kwamba mimi ndimi Bwana.
Maana yake nini? Walikuwa wanachezewa wana wa Israeli, wakaona ni watu wa kawaida. Mungu wao ni Mungu wa upendo tu, Mungu wao ni Mungu wa upendo. Unakumbuka tulivyosoma na wewe pale Zaburi ya 41 katika mstari wake wa 7 ule, maadui wanasema kwamba Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo afikiri. Mstari wa 6 wanasema wameua wajane, wameua watoto yatima na wameharibu urithi wa wale wapendao, na wanasema kwa kiburi, Mungu wa Yakobo afikiri. Maana yake nini? Mungu wa Yakobo hana akili. Mungu wa Yakobo huwa hawateteaki, ni Mungu wa upendo sana. Lakini katika Ezekieli anasema ule upendo nitaweka kwanza pembeni, sasa nitasema nao kwa sauti ya ukali. Bwana atasema nao kwa sauti ya ukali kuanzia jioni ya leo. Yoyote atakayotaja jina lako kwenye madhabahu yoyote, sauti ya Bwana ikaungurume kama simba. Ukisema amina, neema hii ambatana maisha yako. Ukisema amina, neema hii ambatana maisha yako. Yoyote atakayokutaja, nasema sauti ya Bwana iungurume kama simba katika kambi yao, vigango vyao viwake moto, TV zao ziwake moto, kamera zao ziwake moto, yale masani yao ya kichawi yapasuke, vibuyu vyao vipasuke. Nasema kila kitu, madhabahu yatetemeke. Bwana aseme nao kwa ukali, na Bwana ajionyesha kwamba yeye ndiye Mungu kwa ajili ya maisha yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Manake Mungu anataka kusema nini? Niliwaacha kwa muda mrefu, walikuchezea kwa muda mrefu. Alipokuangalia akasema, huyu Salome walicheza na maisha yake kwa muda mrefu, sasa watanijua mimi ni nani kwa ajili ya Salome. Sasa watanijua mimi ni hebu taja jina lako, sema sasa watamjua Mungu ni nani kwa ajili ya nani. Piga makofi kwa ajili ya Yesu Kristo. Watajua Mungu ni nani kwa ajili ya nani? Maana yake wamecheza sana, wamemchezea mno, wamemharibia sana, wamemfanya yeye kulia. Lakini mwaka huu Mungu ataenda kuonyesha kwamba ni Mungu anayekupenda, ni Mungu anayekupenda, ni Mungu anayekulinda. Yeye ndio mtetezi wako, yeye ndio kinga yako, yeye ndio baraka yako, yeye ndio pesa yako, yeye ni ndoa yako. Bwana atakupa sawasawa na kile walichokuwa wamekamata, na atakupa mara tatu. Amen. Atakupa mara tatu, atakupa maradufu. Sema amen katika jina la Yesu. Atakupa zaidi unavyoomba. Piga makofi kwa ajili ya Yesu Kristo. Anze tena. Wewe sio wao, wewe ni wa Mungu. Watajua. Napenda sana ile neno watanijua. Unajua watu wanasema, mtu anasema sasa watanijua mimi ni nani? Watanijua mimi ni nani? Mungu wa neema anaenda kufanya hili kwenye maisha yako. Anasema nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Manake hakuna Bwana mwingine, hakuna mtawala mwingine kwenye maisha yako. Anasema watajua mimi ndimi Bwana. Kwa nini anasema hivi? Katika kitabu cha Warumi 10:9 Biblia inasemaje? Ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako kwa kuwa ni Bwana, umeelewa? Na ukamini moyoni mwako ya kwamba Mungu Baba alimfufua katika wafu, utaokoka. Si ndio hivyo? Sasa Bwana anaposema kwamba watajua kwamba mimi ndimi Bwana, Yesu anataka kusemaje? Mali walipokudharau na kwamba umeokoka kuna chochote, Yesu ndo anataka kusema watajua kwamba mimi ndio yule Yesu uliyomwamini, ndio Yesu Bwana wako uliyomwamini. Na nasema hivi, Mungu wa neema kutendee kitu kitakachowafanya maadui zako wakose nguvu ya kusimama na kutembea. Watakosa appetite ya kula. Magonjwa ya kifafa itawakamata kwa sababu hawataelewa kile Bwana alichokitenda katika maisha yako. Sema amina katika jina la Yesu. Sema watajua nimemwamini Mungu wa kweli. Daudi anapogombana Goliath anasema dunia nzima itajua ya kwamba Mungu yupo katika Israeli.
Sema amen, sema amen. Hebu piga makofi mazuri, omba kwa jina la Yesu. Sema watu wote watajua ndani ya mwaka huu, maadui zangu lazima wajue ya kwamba Mungu yupo katika maisha yangu. Wachawi wote, madhabahu za mabibi, madhabahu za mababu, madhabahu za ukoo, madhabahu yatajua ya kwamba nimemwamini Bwana, yatajua ya kwamba Yesu ni Mungu aliyokufa na kafufuka. Madhabahu za kichawi, madhabahu za kuzimu zitatambua ya kwamba ninaye Bwana asiyokuwa wa kawaida. Watatambua ya kwamba niliyomwamini yuko hai. Wachawi watatambua ya kwamba Yesu niliyomwamini, Yesu ninayomhubiri, Yesu ninayomkiri usiku na mchana, Yesu yule yuko hai, yuko hai. Hawatakaa bila kusikiliza mungurumo wa Bwana. Sauti ya ukali ya Bwana itawafikia kwenye kambi yao, nao watajua ya kwamba Lumbai ameitwa na Bwana, nao watajua ya kwamba sio Lumbai anaishi, ni Kristo anaishi ndani yake. Nao watajua ya kwamba Yesu ndiye Bwana, Yesu ndiye Mungu, Yesu ndiye mtenda miujiza, katika jina la aliye hai. Sema amen katika jina la Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Sema ni lazima watambue ya kwamba mimi ninaye Mungu. Nimekuja kukueleza mwaka huu ni lazima watambue we unaye. Piga makofi kwa ajili ya Yesu. Hebu sema ni lazima watambue mimi ninaye Mungu. Wale wanayokufuatilia lazima watambue wewe unaye Mungu. Watajua mimi ndimi Bwana nitakapojilipizia kisasi juu yao. Watajua ya kwamba mimi ni Mungu nitakapolipiza kisasi juu yao. Unaelewa? Anasema watajua mimi ni Mungu wa Magota mpaka nitakapolipa kisasi. Umeelewa? Maana yake kama sijalipa kisasi hawataelewa. Kama sijawafanyia kitu fulani kuwarudishia yale mabaya waliokutendea, hawataelewa kama mimi ndio Mungu. Anasema watajua ya kwamba mimi ni Mungu nitakapolipiza. Yani nitalipiza kisasi juu yao, ndipo watajua ya. Kuna mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia tena vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Anasema ndipo watakapojua. Maana yake nini? Kama nitawaacha bila kutenda jambo lolote, wanayomfuatilia Stella hawatakoma kumfuatilia. Lakini nikiwapiga, nikilipiza kisasi juu yao, ndipo watajua Stella ana Mungu mzima. Sema amen katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako kwa dakika hizi tulizo nazo. Nilikwambia kidogo tutaomba na baadaye tutarudi kwenye somo letu la Jumatano. Simama kwa miguu yako. Utamwambia Mungu, Mungu wa neema, sema nao kwa ukali, lipiza kisasi kwa ajili yangu, wajue ya kwamba wewe ndio Mungu wangu. Sema nao kwa ukali, lipiza kisasi kwa ajili yangu, ili wajue ya kwamba wewe ndio Mungu wangu. Kuna mtu mmoja amenyelewa vizuri ninavyosema, sema nao kwa nini? Kwa ukali. Haya ndio maombi yetu. Sema nao kwa ukali, nilipizie kisasi ili wajue ya kwamba wewe ndiye Mungu wangu. Piga makofi yako uanze kuomba tayari katika jina la Yesu. E Mungu wa mbinguni, Muumba wa mbingu na nchi, Baba yangu aketie mahali pa juu palipoinuka, sema nao kwa ukali, sema nao kwa ukali, nilipizie kisasi e Bwana, ili wajue ya kwamba wewe ndiye Mungu wangu. Sema nao kwa ukali, sema na haya madhabahu ya ukoo, haya madhabahu ya uchawi, haya madhabahu ya umaskini, haya madhabahu ya uchawi, haya madhabahu ya kutokuolewa, haya madhabahu ya mabibi. Sema na mizimu hiyo kwa ukali, sema na mashetani haya kwa ukali, sema na mabibi hawa kwa ukali. Omba kwa jina la Yesu, kama ulivyosema katika Ezekieli ya 25. Baba, sema nao kwa ukali, sema na mashangazi yao kwa ukali, sema na mabibi hawa.
Kwa ukali, sema na madhabahu ya Mzinga kwa ukali, sema na madhabahu ya Temeke kwa ukali, yanayopambana na huduma hii e Bwana, sema nao kwa ukali e Bwana, wanayopambana na Jerusalem Apostolic City, sema nao kwa ukali e Bwana, wote wanayokusanyika kwenye vyumba vyao, wanakusanyika kwenye vyumba vya kichawi, vyumba vya uganga, wanayekaa kwenye sebule zao, wanapanga mipango zote za kuharibu huduma, sema nao kwa ukali e Bwana, sema nao kwa ukali e Bwana, tulipizie kisasi Jehova, tulipizie kisasi Bwana, ili wajue ya kwamba wewe ndiye Bwana, ili wajue ya kwamba wewe ndiye Mungu wetu. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa namna hiyo. Sema na wale wanayopambana na maisha yangu kwa ukali Bwana, sema na haya mashetani kwa ukali Bwana. Sakata ya mama mama, sakata ya mama ekambango, sakata ya mama mama. Una dakika 5 za kumlingana Bwana. Mwambie Baba, sema nao kwa ukali kama ulivyosema nao katika Ezekieli 25. Anasema Bwana atasema nao kwa ukali, nitawakemea kwa ukali. Baba, wakemee watu hawa kwa ukali, yakemee yale madhabahu ya kuzimu kwa ukali, yakemee yale madhabahu yaliyokamata ndoa kwa ukali, ayayayayayaya, madhabahu yaliyokamata kazi, madhabahu ya baba yako mzazi, madhabahu ya mwanaume unayoishi naye, madhabahu ya mwanamke unayoishi naye, madhabahu kutoka upande wa mama, madhabahu kutoka upande wa baba, madhabahu ya mtani, madhabahu ya mtani, madhabahu ya ofisini, madhabahu ya sokoni. Ah, Bwana yakemee, ah, Bwana yakemee wote wanayofuatilia maisha yako. Sema Baba wakemee, Baba wakemee, Baba wakemee, Baba wakemee kwa ukali, wakemee kwa ukali na unilipizie kisasi. Baba wakemee kwa ukali na unilipizie kisasi katika jina la Yesu. Wanayotaka kunifirisu, wanayotaka kunifirisu, wanayotaka kunibia, wanayotaka nifirisike, wanayotaka nisiendelee, Baba wakemee kwa ukali na unilipizie kisasi e Bwana, ili wajue ya kwamba wewe Yesu ndiye Mungu, ili watambue ya kwamba wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Bwana wa majeshi. Yanda sakate malusaka rekapapa santa rabakele mando sakata rekapapa sanda rabakapapa. Baba Mungu wa rehema, kemea Bwana wa rehema, wakemee Bwana wa rehema. Rekenda muza kata ya mama rikapapa sukate malakapapa rekapapa papa. Kemea kwa sauti ya ukali, wakemee kwa ukali e Bwana, wakemee kwa ukali wako, kwa sababu imeandika katika Naumu 1, wewe ni Mungu mwenye wivu, wewe ni Mungu mwingi wa hasira. Baba, imeandikwa kabisa katika Naumu 1 yakadusa kata wekabandusa kata. Baba, wakemee watu hawa, wamekasirika wakaamua kutusambaratisha, walikasirika wakaamua kukamata ndoa ya mtoto huyo, wakaamua kukamata ndoa ya mama huyo, wakaamua kukamata ndoa ya baba huyo, wakaamua kukamata watoto wa mama huyo, wakaamua kukamata biashara, wakaamua kukamata hatua. Baba, sasa ninakuomba Baba, wakemee kwa kila, wakemee kwa ukali kwenye madhabahu yao, kwenye vigango vyao, kwenye vigango vyao, kwenye vigango vyao, sauti yako isikike kwenye vigango vyao, iwe chini kuzimu, sauti yako isikike ekamdarababa, kwenye ofisi juu ya miti wanayofanya mikutano, iwe kwenye miti mirefu wanayokusanyika hao, iwe chini ya mwarobaini, iwe ni chini ya miti mikubwa. Baba, ninaomba iwe ni kwenye bahari, iwe chini ya mito. Baba, ninaomba sauti inayonguruma kwa sauti yako Bwana, miamba zinapasuka. Ninaomba sauti yako Bwana, shakata ya mamama, nena Bwana wa rehema, wakemee Bwana wa rehema madhabahu yao. Kuna sauti zinatoka kwenye madhabahu ya kuzimu, inanena inasema hawawezi wakaongezeka, hawawezi wakaongezeka kiuchumi. Oh, wananena wanasema hata tushinda huyo hawezi akafanikiwa kwa sababu atatoteza. Baba kandarababa, madhabahu yanakemea, lakini naomba Bwana sauti ya madhabahu ya mbinguni ikanene sasa kwa jina la Yesu. Sema amen. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Jehova. Sema Baba, wakemee kwa ukali na unilipizie kisasi, na wajue wewe ndio Mungu wangu. Sema e Bwana Yesu, wakemee kwa ukali, wakemee kwa ukali wale wote ambao Wale wote ambao wanayochinja, wanayotoa sadaka kwa wingi ili maisha yangu yaendelee kuwa chini, ili nisishinde, ili nisiwaweze, ninakuomba Bwana, kama ulivyoandika, kama ulivyosema katika Ezekieli ya 25 mstari wa 17, umesema ya kwamba utajilipizia kisasi, nawe utawakemea kwa ukali, nawe utawakemea kwa ukali, na watajua ya kwamba wewe ndiye Mungu utakapolipiza kisasi juu yao. Ee Bwana Yesu, 2026, 2026, ninaomba Bwana sauti yako ya ukali, wakemee Bwana, wakemee Bwana, wakemee Bwana, kamea madhabahu, kemea madhabahu, madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya wazee, madhabahu ya mila, madhabahu ya desturi, madhabahu ya mabibi, madhabahu ya mababu, mali nilipoolewa, mali nilipolewa, mali nilipotoka, kule nilipooa, kwa jina la Yesu, yakemee Bwana, yakemee Bwana, yakemee Bwana, yakemee Bwana haya madhabahu, haya madhabahu, nilipizie kisasi, nilipizie kisasi, nilipizie kisasi kama ulivyosema, nao watajua ya kwamba, nao watajua ya kwamba, ya kwamba mimi ndimi Bwana nitakapolipa kisasi juu yao. Sema Baba, nilipizie kisasi. Sema tena Baba, nilipizie kisasi kwa jina la nani? Piga makofi kwa ajili ya Yesu mwenyewe. Piga makofi kwa ajili ya Yesu mwenyewe. Sema amen, sema amen, sema amen. Hebu ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Sema tena leo. Sema leo, kila matanga yaliyoandaliwa kwa muda mrefu, niliyopitia kwa muda mrefu, yaliyotangazwa juu ya nyumba yangu, matanga kibiashara, matanga kiuchumi, matanga kimahusiano, matanga yoyote ya kuzimu, matanga kihuduma, ninatangaza ya kwamba katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, mabaya yao, mabaya yao watayaishi wao katika jina la Yesu. Chochote ambacho walichokuwa wamenitangazia, walichokuwa wamenitangazia, ninatangaza ya kwamba kitawarudia wao, kitawarudia wao, kitawafunika wao, kitawakalia wao. Sitaishi maisha haya. 2026 ni mwaka wangu wa ushuhuda. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, usitulie kimya Bwana, usitulie kimya Bwana, mpaka adui zangu waonje kisasi chako. Sema waonje kisasi chako. Hebu piga makofi yako kwa dakika moja, omba. Sema Baba, usitulie kimya, ni mpaka maadui zangu waonje kisasi chako. Shakata ya mandaa ya mama, mpaka maadui zangu waonje kisasi chako. Oh, sitatulia kimya kuomba Bwana, sitatulia kimya kuongea na we Babu, situlie kimya mpaka maadui zangu, mpaka maadui wa huduma hii waonje kisasi chako, waonje kisasi chako, waonje kisasi chako. Waliosema tumefeli, watuone Bwana tumenunua eneo ndani ya anga hii ya Mzinga, waonje kisasi chako. Waliosema watolewa wanangu hawa, Baba uwape ndoa, wale watu waonje kisasi chako, kwa sababu kisasi chako Bwana ni kuheshimisha wale ambao waliokuwa wamezalilishwa. Baba uwape ndoa wanangu hawa, ili maadui zao waonje kisasi chako. Baba, hatutanyamaza, sauti hii iendelee kuongea, hatutakaa kimya, na Mungu wa mbingu asikae kimya mpaka maadui zako waonje kisasi, waonje kisasi, waonje kisasi cha ndoa yako, waonje kisasi. Wataonje hicho kisasi mpaka wale kisasi hicho, ni mpaka waangamie kwa kisasi hicho. Shakata ya mama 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 ekandarabasatayaba. Babu usitulie kimya, babu usitulie kimya, babu usitulie.
Kimya. Umesema utaongea, umesema utakemea kwa ukali. Baba, toa sauti yako. Baba, toa sauti yako. Baba, toa sauti yako na kuomba wa miujiza katika jina la Yesu Kristo, kama ulivyosema katika Ezekieli, utakapoongea nitaongea. Baba, mpaka waonje kisasi cha Bwana. Sema kwa jina la Yesu, wote ambao wanayoniwazia mabaya wajue ya kwamba mwaka huu ni mwaka wangu wa kufurahia, ni mwaka wa kufurahia, ni mwaka wa kufurahia, ni mwaka wa kufurahia. Hebu sema mwaka wa kufurahia, wakati kisasi kitekaa juu ya maisha yao. Sema Bwana atawalipa, sema Bwana atawalipa sawasawa na matendo yao, kwa jina la Yesu. Sitabaki kwenye hiyo aibu, sitatulizwa kwenye hiyo aibu. Hiyo aibu nimeikataa, nimeinuka sasa, na Bwana wa majeshi naye amenuka. Maadui zangu hawatakaa salama ndani ya mwaka huu mpaka waonje kisasi cha Bwana kuhusu maisha yangu. Sema amen. Kaa sasa, piga makofi tena mazuri kwa ajili ya Yesu.